Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Inasemekana kwamba kwa upande wa Harmonize pamoja na Kajala, pande zote mbili zinaonekana kuzungumza na wameweza kuelewana. Sasa kuna video ikimwonyesha mwanadada Paula ambaye sasa hivi tunamuita Mama Amara akiwa pamoja na mamake mzazi Kajala wakiwa gym. Inasemekana kwamba penzi la Posh Queen pamoja na Harmonize kuvunjika, inasemekana kwamba ni ahueni kwa familia ya Kajala, na inasemekana kwamba Harmonize pamoja na Kajala wameweza kukutana tena gym na kufanya mazoezi pamoja. Nikukumbushe kipindi wakati Kajala akiwa na Harmonize wakiwa karibu, Paula alikuwa sio mtu wa kufanya mazoezi. Kama una kumbukumbu vizuri na kama unafuatilia vizuri Paula alikuwa sio mtu wa mazoezi kabisa na sio mtu anayependa kufanya mazoezi kama mama yake, kwa sababu tunaona mama yake ni mtu ambaye anafuatilia mazoezi vizuri sana na anayazingatia mno. Sasa inasemekana kwamba baada ya kujifungua Paula anashauriwa kufanya mazoezi na anayafata mazoezi kwa sababu mazoezi yatamfanya kuwa kama zamani. Ni mama, lakini unajua wengi wanawake wakishajifungua huwa ni changamoto kubwa kurudi katika ile shape ya mwanzo. Sasa kutokana na mambo yanavyoenda na mambo mji, wanasema mji una mambo mengi afu muda ni mchache, ni kwamba Harmonize ameweza kukutana na Kajala gym pamoja na mtoto wake Paula. Wengi wanatamani penzi hili liweze kutokea na vitu vingi vinaonekana kufichwa nyuma ya pazia visijulikane, lakini nakupa hii fact ni kwamba Harmonize ili mambo yake yazidi kwenda, unaambiwa kwamba amejaribu kutoka na wanawake kadha wa kadha, lakini ameshauriwa na watu wa karibu kwamba yeye ili aweze ku take over the industry of Tanzanian music inabidi atafute mwanamke ambaye kidogo anaendana naye, mwanamke ambaye kidogo hata kikaa naye mashabiki wanaweza kumsapoti kwa asilimia kubwa mno. Kutokana na hilo, watu wakasuggest kwamba Harmonize arudiane na Kajala. So timu ya Konde imeweza kufanikisha hili na kukaa chini na kuweka mipango sawa ili kuweza kuhakikisha kabisa kwamba hili jambo linaweza kutokea. Sasa wawili hao wameonekana kukwepana kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Kajala hapendi sana kuonyesha mahusiano yake katika mitandao ya kijamii, lakini pia kwa upande wa Harmonize anaogopa pia kuonyesha mahusiano yake katika mitandao ya kijamii kwa sababu mitandao ya kijamii imekuwa ikitumia vibaya jina lake na kuongea uongo. Sasa kwa upande wake Harmonize inasemekana kwamba tangu achane na Kajala hajawahi kutoa hit song hata moja. Of course ametoa Mazoea na Darasa, ametoa Ujana, ametoa ngoma kibao, lakini zinasemekana kwamba bado hazijaenda mjini. Unaona, hazijaenda mjini kwa sababu ya mtu aliyekuwa naye Posh Queen kutokuwa mtu anayeendana na Harmonize. Unajua mapenzi na mahusiano ya watu ni vile unavyoendana na mwenzako, na usipoendana na mwenzako maana yake ni kwamba hata afanyeje bali yani inatakiwa muendane, nyota zenu zinaendana. Sasa inaonekana kwa Harmonize ameona kurudisha majeshi ili kuweza kusisimua game yake ya muziki. Kwa hiyo sasa hivi tunaona Paula yuko busy sana gym, na inasemekana kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea nyuma ya pazia na wawili hawa tayari tofauti zao wameweza kuziweka chini, na baada ya kuweka tofauti zao chini, inasemekana kwamba Harmonize mpaka kuchukua jukumu la kumpiga Posh Queen chini, maana yake ni kwamba ni kuhakikisha kabisa kwamba anamhakikishia Kajala kwamba hawezi kufanya ujinga tena ambao aliwahi kuufanya, kwa sababu unajua hawakuachana hivi hivi, waliachana kwa ugomvi mzito. Unajua ugomvi mpaka polisi, ndugu yangu, mara Kushtakiana kwamba amenidhulumu range na vitu kama hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa havijatarajiwa na wengi. Kwa una maoni gani kuhusiana na Harmonize kukutana na Kajala Gym? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.